Sisi hata miaka 5 huwa hawafiki. Wengi huwa wanatumbuliwa. Mnajua kuna mawaziri wengi sana ambao wametolewa, huyu kaja huyu, na hii utaratibu ulianzia kipindi kile cha hayati Magufuli mpaka leo hii upo hivyo. Kwa hiyo iko kitu cha kwanza, mawaziri huwa hawadumu. Kwa hiyo ukisema eti nilikutana na mtoto wa waziri, sidhani kama ina make sense. Okay, hata awe mtoto wa mbunge. Wamezungumzia waziri kwa sababu mawaziri siku zote wanalipwa hela nyingi kuliko wabunge. Kingine, hakuna mtu ambaye anao uwezo kucontrol kwamba bwana kuseme oh bwana mimi nawahitaji watu fulani waje huku juu. Huyo mtu anakupa wewe mtaji wa kibiashara au kuweza kukua. Hiko kitu hakipo. Kwa hiyo unakuja kugundua kabisa hiki kitu alichokizungumza huyu kijana hapa, huu ni uongo, tena uongo ambao ule uliopitiliza. Haiwezekani we mtu akawa na power ya kusema eti bwana wewe sisi tunakutaka wewe hatukutaki. Huyu anayesema hivyo anampa huyo mtu nani mtaji. Yeye ndo anaongoza nani biashara, kwamba biashara yake hiyo inaweza kupanda au kushuka, which is stupid. Hakunaga iko kitu. Kwa hapa aliongea kama wanaita kuchangamsha genge. Watoto wa Uswahili wanaitaga.